Kulikuwa na wakati tulifikiri kwamba ulikuwa umekwenda safari ya muda mfupi, lakini ikaonekana umekaa karibu wakati kipindi chote cha bunge lililopita.
Ni kweli hata mimi wakati naenda India matibabu nilienda nikidhania kwamba ni kazi kama ya wiki moja au chini ya hapo, lakini baada ya kufika kule ushauri wa madaktari ukawa ni kwamba wanahitaji kufanya kazi kubwa zaidi, ikaishia kuchukua miezi 2. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa kuniombea, wapiga kura wangu wa Kongwa, Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa akifuatilia sana swala la afya yangu mara kwa mara. Kwa kweli nasema asante sana kwa wote. Nimerudi sasa hivi afya yangu imeimarika kiasi cha kutosha.
Kabisa, inaonekana ndivyo ilivyo. Labda sasa kwa ziada zaidi ni kwamba kwa sababu ya nafasi yako katika taifa, si vibaya kueleza labda hasa matatizo ni yapi na yakoje na vipi kwa ujumla wake, kwa muhtasari tu.
Matatizo ni ya kawaida, ni matatizo ya kawaida unapofikia miaka 50 kwenda mbele. Kwa vyovyote panaanza hiki kinagonga, kile kinagonga. Kwa ujumla wake tuwaachie tu madaktari na mimi mwenyewe, lakini wasiwe na wasiwasi, hilo ndio la muhimu.
Sawa sawa. Kukaa kwako India kwa muda mrefu, bila shaka wakati mwingine ulikuwa unawaza kwamba sasa hii imekuharibia mikakati yako na mipango, na huu ulikuwa ndio mwanzo mkubwa wa kipindi chako hiki. Kuona kama kiasi imeingilia mipango yako ya namna gani ambavyo ungeweza kupanga na vile ambavyo ungetaka bunge hili liendeshwe.
Kukaa India kwa miezi 2 kwa kweli kwa ni muda mrefu, ulikuwa ni muda mrefu kwa mtu ambaye umekulia hapa hapa Tanzania na umeishi hapa hapa nyumbani miaka yote. Kukaa nje ya nchi miezi 2 ni muda mrefu. Kwa hiyo kulikuwa na kumisi nyumbani sana, halafu chakula si kizuri sana kama cha hapa nyumbani, ladha ile ni tofauti, pilipili kwa wingi. Kwa ujumla nyumbani ni nyumbani.
Ndio.
Nilipokuwa kule nilikuwa nakumbuka sana kwamba hivi kuna siku nitarudi nyumbani. Kwa hiyo niliporudi nyumbani nimejisikia amani sana sana sana.